Qur'an.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستيسره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، Ndugu wa Islam, tukiwa tumo katika Sura Al-Hijri kuanzia aya 16 insha Allah, aya ambayo Allah Jalla waala anaeleza kwa kusema walaqad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha linnadhirin. Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kueleza mwanzo wa Al-Hijri akaeleza habari za makafiri, akaeleza habari za mitume ambao wametumwa kabla ya Bwana Mtume sallam kuja. Kisha anakuja kutuelezea habari zinazohusiana na ulimwengu, habari ambazo zinahusiana na sayansi, habari ya viumbe ambavyo ni vikubwa kuliko vile ambavyo sisi tunavitambua. Anasema Allah, walaqad ja'alna fi samai burujan, na kwa hakika tumeweka katika mbingu, katika space tumeziweka kule burujan, nyota. Walaqad, kwa hakika, ja'alna, tumeziweka fi samai, katika mbingu au katika space, katika anga, burujan, nyota maalum. Burujan maana yake ni nyota. Nyota hizi wanasema wenye kujua ziko 12, 12 burjan, ambazo ndo zile unapokuja kwa Kiswahili unazikuta zinaitwa katika majina ya nyota kama samaki ambao ni Pisces kwa Kiingereza, ya pili kondoo ambao ni Aries, ya tatu ng'ombe ambao ni Taurus, ya nne mapacha ambao ni Gemini, ya tano Cancer ambao ni Kaa, ya sita simba au Leo, ya saba Virgo au mashuka kwa Kiswahili, ya nane Libra au mizani, ya tisa Scorpio au nge, ya 10 ni Sagittarius ambao ni mishale miwili alama yake, ya 11 ni Capricorn ambao wanasema ni mbuzi, na ya 12 ni ndoo au ni Aquarius wanaita Aquarius. Kwa Kiarabu nazo hizi ambao ndio asili ya elimu hii wamezipa majina hao wazungu wamechukua kwa Waarabu, ndio waliogundua mwanzo, wakasema alhamal wathaur waljawza wasartan walasad wasunbula walmizan walaqrab walqaus waljadi waddalwu walhut. Hizi ziko 12, ndio zile ambazo unaambiwa wewe nyota yako nini, umezaliwa tarehe 23, wewe nyota yako unaambiwa samaki Pisces. Watu wa astrology wenye kutumia elimu ya nyota, sio astronomy, vitu tofauti. Kuna astrology na astronomy. Astrology ndio hawa tunazungumza sisi, wenye kutumia elimu ya nyota na kukuambia wewe sijui umezaliwa kadha, utakuwa tarehe yako kadha, nyota yako kadha, uvae nguo kadha, bahati yako kadha. Ni mambo ambayo mengine hayaingii akilini na mengine yanapatia sawa, kwa sababu hakuna uongo uliokuwa uongo mia juu ya mia, wala hakuna ukweli ambao ni ukweli ukaepukana na kitu ambacho kina shubha. Hata mtu akisema kwamba hapa kateremka malaika hapa, anakuwa muongo, hakumuona, lakini ukweli ni kwamba yuko malaika.
Kwa hiyo ni uongo, lakini lazima uwe na ukweli ndani yake. Unadanganya watu naomba wewe nyota yako si hivi, kwa hivyo inabidi uvae nguo nyekundu siku ya Ijumaa na ufanye kadha kadha, utapata bahati. Kama ingekuwa kweli yule msemaji angejipa bahati yeye kwanza, akaacha kufanya kazi ile akawa milionea. Kwa hiyo hivi vitu 12 ndio hapa vinatajwa. Walaqad ja'alna fi samai burujan, kwa hakika tumeweka katika mbingu, katika space nyota. Na kuna nyota na kuna galaxies. Galaxies ni mkusanyiko wa nyota, na galaxy moja zinaingia dunia ndani yake takriban 100 na hivi ni viumbe vya ajabu Mwenyezi Mungu ameviumba. Galaxy moja ndani yake kuna dunia hizi zetu sisi 100 na ngapi zinaingia, jua 100 na ngapi zinaingia. Na inasemekana katika sehemu hizo vile vile katika galaxy kuna viumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe anavijua, sisi hatuvijui. Ni elimu ya ajabu kabisa. Juzi juzi, nikisema juzi nakusudia juzi, wanasayansi wa Marekani wamegundua kwamba kuna galaxy mpya ambayo imegundulika, na kwa makisio yao wanasema ina umri wa miaka 13 bilioni, miaka bilioni 13 hiyo waliogundua, wakaita Erandal. Yani hii ni kuonesha namna gani Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Dunia yetu ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana dunia. Zinaingia ndani mangapi katika galaxy moja, lakini hakuna viumbe wenye jeuri kama waliokuwa katika dunia. Ndio ajabu kubwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wakati mwingine Allah anasema kwamba mkinifanyia jeuri nitakuondoeni nyote, alafu nitaleta viumbe wapi ambao watakuwa wananiabudu. Kwa hiyo unapopita katika aya kama hizi unatakiwa uzingatie ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ndio madhumuni ya kuambiwa maneno kama haya. Walaqad ja'alna fi samai, kwa hakika tumeziweka katika mbingu, katika anga, buruja, nyota, wazayyannaha, na tukazipamba. Wazayyannaha, na tukazipamba, maalum linnadhirina, kwa watu ambao wenye kutazama. An-nadhir kwa Kiarabu, Kiswahili safi, sio kutazama, ni kuchunguza, kama vile wazungu wanaofanya au astronomers wanaofanya, ndio maana yake an-nadhar. Sio kutazama hivi ile nini kamera, sio hiyo. Ndio maana Allah akasema afala subhanallah, aya anasema ziko nyingi. Kwa mfano, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, mwanadamu naangalie kaumbwa kutokana na kitu gani. Haina maana kwamba achukue manii ayafu atazame hivi, tukaona wazimu wewe. Maana ni kwamba achunguze kwamba kile kitu alichoumbwa kutokana na asili yake ni kitu dhaifu, ni kitu ambacho hakipendezi, harufu yake si nzuri, hata ikiingia unapangusa unakwenda kufua, ile ndo asili yako. Tumeelewana eh? Alafu unazingatia kwamba mimi ni nothing mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtazamo wa kuchunguza. Au Allah akasema tena, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wanadamu hawaangalii huyu ngamia kaumbwaje. Sio maana yake useme kaumbwa na miguu minne na tumbo na nundu. Uangalie ngamia maajabu yake. Anakaa mwezi mzima hajala kitu, na akila anakula chakula cha mwezi mzima anakihifadhi, anatembea katika pale ambapo mnyama mwingine hawezi kutembea, anakaa kadha kadha kadha, ana mambo ya ajabu unique ambayo mnyama mwingine hana. Ndio ile an-nadhara, maana yake kuchunguza. Au akasema tena falyanzur al-insanu ila taamihi, mwanadamu naangalie chakula chake. Haina maana kwamba achukue sahani ya wali na mchuzi na mboga na samaki kwa pafu angalie hivi. Unafanya nini? Amungu kasema tuangalie chakula. Ala, uko na wazimu. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo nadhara hapa ni ya kuchunguza. Kwa hiyo wale wenye kuchunguza wanakuta maajabu makubwa sana huko mbinguni. Kama tulivyosema hapa juzi tu, March mwezi uliopita, wamegundua galaxy nyingine ambayo ina miaka 12 billion years back. Kubwa kweli kweli wameligundua. Wao ni wenye kuchunguza, ndio hao wanazungumzwa hapa. Sio sisi wenye kuangalia juu, ndio ile nyota. Sio namna hiyo. Kwa hiyo hizi nyota wazayyanaha, zimepambwa au tumezipamba, linadhirina, kwa watu wenye kuangalia, wenye kuchunguza. Zamani wanachuoni wa Kiislamu ndio waliokuwa wanachunguza, na ndio maana wakagundua nyota hizi, wakagundua mambo chungu zima, sayansi wamegundua wao, hisabu wamegundua wao, kwa sababu walikuwa ni watu wenye kuchunguza. Wakati mwingine Allah anakuambia wazi kabisa maana ya undhur, fandhur ila athar rahmatillahi, angalia dalili, alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna gani anahuisha ardhi baada ya kuwa imekufa imekuwa kavu, anaihuisha na kuwa na rutuba. Namna hiyo hiyo mwanadamu anakufa na kisha anakuja kufufuliwa. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuambia straightforward, wakati mwingine anakuacha mwenyewe uchunguzi. Tumeelewana eh? Ehe, kwa hiyo falyanzur wala qad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha, tumezipamba, lakini linani? Linadhirina, sio kwa kila mtu, kwa watu maalum, li ashabi luqul, lidirasati, lilulama, sio kwa kila mtu. Mwingine akiangalia juu anaona jua tu basi, hajui chochote, anaona kawaida tu. Kisha Allah akasema wahafidhnaha, hizo nyota hizo, wahafidhnaha, tumezihifadhi, min kulli shaitanin, kutokana na kila shaitan arrajim, aliyelaaniwa. Tumezihifadhi hizi tunazosema hivi, tumezihifadhi kutokana na kila shetani aliyelaaniwa. Na tumesema zamani, mara nyingi tunasema kwamba shetani maana yake ni kiumbe kilichomuasi Allah katika wanadamu na majini. Tumeelewana eh? Maana mtu mmoja juzi kaniuliza swala naona gumu kweli kweli. Sheikh, Mtume kasema mashetani katika Ramadhani wanafungwa minyororo. Sasa mbona kuna mtu anapandisha na kuwaje? Sasa mkaona huyu vipi huyu? Kwani alidhania kuna pingu wanatua pingu kwa mashetani, kuna bonge la jela kama prison break, wanaingizwa alafu wanatua pingu kila mmoja akafungwa. Sio maana yake hiyo. Tumeelewana eh? Na ingekuwa maana yake ni hiyo, basi hapa duniani pangekuwa na jela ya wanadamu, maana wanadamu ndio mashetani vile vile. Mashetani ni walioasi minal jinnati. Jamani, twendeni pamoja kwa sanze, twendeni pamoja. Mashetani Mwenyezi Mungu anatuambia minal jinnati wanasi, katika majini na wanadamu ndio mashetani wanaitwa hao. Sasa tuchukulie hao mashetani kwa kijini wanafungwa kweli, tuchukulie, anafikiria jamaa, anafikiria yeye. Haya, sisi tunafungwa jela gani? Ramadhani wale walevi wanapelekwa wapi? Segerea? Wanapelekwa zinifu kule? Hapana. Hapana. Hii ni lugha Mtume katumia kuonesha kwamba ukifunga maanake unazuia mapito ya shetani. Ndio maana mpaka mlevi katika Ramadhani utamkuta anasali, kwa sababu kafunga. Ukifunga maanake ni kwamba unazuia. Mtume kasema shetani anapita katika mapitio ya damu. Sasa wewe ukifunga kuzuia kula, maanake unajipeleka katika hali ya juu na kuwa mtukufu kama malaika. Malaika hawali. Malaika hawali wala hawanywi. Kwa hiyo mwanadamu ukifunga unazuia mapito ya shetani, unajifananisha na nani? Na malaika. Unakuwa mcha Mungu sana. Na ndio maana wanapatikana wakarimu, wanatoa sadaka, watu wanatoa zaka, watu wanaswali sana, wanasimama usiku, kwa sababu zile njia za kupita uasi zimefungwa. Sio maana yake kuna bonge la jela huko na maskari wanaokamata mashetani, wanafika wanapigwa kufuli kule, afu unatua ndani unatua kufuli. Sio namna hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wamehifadhiwa hizo nyota kutokana na mashetani, kwa maana kwa wanadamu na majini. Na ingekuwa Abu Jahali kasomewa aya hii kwa mfano, angeshangaa. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wakati huo Abu Jahali hawendi juu. Tumefahamu jamani? Kwa hiyo angesema kwamba sasa wao mashetani ni miongoni mwa wanadamu, wanazuia nini wakati juu hawendi? Lakini sasa wanadamu juu wanakwenda hawendi, wanakwenda. Juzi tu wamerudi wa Marekani nafikiri, wamekaa mwaka mzima. Mwaka mzima wamekaa kule. Kwa hiyo unaona Qur'ani kila siku zikienda mbele ukweli wako unajulikana. Tumefahamiana? Narudia tena, mashetani ni miongoni mwa wanadamu na majini. Hii aya iliposhuka wakati huo bwana Mtume, Abu Jahali angeweza kuuliza, wewe unasema mashetani wanazuiwa wasiende mbinguni, mashetani mbona katika wanadamu hawawezi hata kwenda hata juu hapo, hawawezi kwenda, inakuwaje? Lakini kwa sasa hivi hamtuaulizi tena. Tumefahamiana eh? Idhan waafidhnaha, na tukazihifadhi hizo mbingu, min kulli shaitani rajim, kutokana na kila shetani aliyelaaniwa. Illa alistithna, Mwenyezi Mungu anatoa exceptional, isipokuwa man istaraka samaa, mwenye kuibia. Istaraka ni kama kusikiza kwa kuibia hivi, ndio istaraka, kutoka neno saraka, ameiba. Kwa hivyo mwenye kuibia kwa kusikiliza habari za wapi? Mbinguni. Illa man istaraka samaa, isipokuwa mwenye kuibia kwa kusikiliza, huyo faatba'ahu shihabun mubin, Fatbahu, tunamfuatizishia, tunamdunga. Shihabun ni kijinga cha moto, kijinga cha moto kile, mubini, kilichokuwa wazi kabisa, hakijifichi. Kwa maana kwamba shetani akijaribu kutaka kwenda kusikiliza anapigwa kwa kijinga cha moto. Bali wanasema maimamu ni kwamba hata kabla hakusikia, ile mujarrad wa kutaka kwenda, hata kabla hakusikia, chuma kinamfuata tayari, kinampiga. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuweza kusikiliza kinachoendelea mbinguni. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo ni shu'latun min nar ambayo ni inampiga yule ambaye anakwenda kutaka kusikiliza habari zilizoko huko mbinguni. Na kwa nini imesemwa hivi? Imekuja katika sahihi hadithi ya Bwana sallam ya kwamba hapo zamani mashetani wa kijini walikuwa wanapanda mbinguni kwenda kusikiliza maneno na maagizo wanapoa malaika wanazungumza kule, kuna kitu kadha kadha, wanakwenda kusikiliza, alafu wanakuja kuwaambia marafiki zao ambao ni waganga wa kienyeji washirikina. Alafu mtu anakuambia kwamba unajua wewe Simba kesho atafungwa, mimi nakwambia mimi haiwezekani, mimi nakwambia mimi kadha kadha, anakuambia kila kitu. Kwa hiyo wanasikia kitu kidogo, lakini wanaongeza mambo chungu zima ndani yake ya uongo. Kwa hiyo wakawa wanakwenda zamani huko mashetani, wanakuja kuambia makuhani ambao ni wanadamu kuja kufanya mambo ya ushirikina. Lakini kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, annahum kanu la yahjubuna anis samawati, walikuwa hakuna kizuizi zamani. Falamma wulida Isa alayhi salatu wasallam, alipozaliwa Nabii Isa, muni'u min thalathi samawati, wakazuiwa mpaka mbingu ya tatu. Anapanda mpaka mbingu ya tatu, huko mjua asikii tena. 4 mpaka 7 asikii tena. Alipozaliwa Nabii Isa. Falamma wulida Musallam, alipozaliwa bwana Mtume wetu sallam, alipozaliwa, muni'u min kulliha, hapo ndo iliposhuka aya hii sasa, wakazuia kabisa kabisa, hata mbingu ya kwanza hawezi kwenda kusikiza kitu. Sallu ala nabii. Hii ni sharafu wa bwana mtume, sharafu wa mtume wetu. Zamani walikuwa wanapanda mpaka huko wanasikiliza, lakini alipozaliwa Nabii Isa wakafika mpaka mbingu ya tatu. Alipokuja bwana mtume akaamba stop, full stop, hakuna tena kwenda. Sika second mbili tu, kila kitu cha wanadamu kinavurugika. Tumeelewana eh? Sasa hiyo ardhi ambayo ikikusudia kutikisika dakika mbili, sio dakika, second mbili tu, ulimwengu mzima unavurugika. Eti wanadamu wao ndio wanajeuri sasa. Wanadamu wao ndio ati ndio wanajeuri. Tumeelewana eh? Mwanadamu kiumbe mdogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndio kiumbe mwenye jeuri kweli kweli. Yeye na jini wakaitwa athaqalaini, athaqalaini, vizito wawili. Wanadamu na majini, athaqalaini, vizito wawili hawa. Sasa Allah Jalla waala anaigeukia ardhi, anaigeukia ardhi sasa, asema wal ardha madadnaha, na ardhi tukaitanua, tukaivuta, tukaipanua. Madadnaha kutokana na neno madda yani kitu kikivuta, kama katika ahkam al-Qur'an unaambiwa kuna mada hapo, maana yake ni kwamba uvute. Tumeelewana eh? Kwa hiyo madadnaha, ardhi tukaitambua, tukaitanua, basatnaha, tukaifanya kubwa kabisa. Kisha wa alqaina fiha, tukaweka katika ardhi jibalan, tukaweka maana yake alqaina fiha, tukaweka katika ardhi rawasia nguzo, vigingi maalum, ambapo wanasema maulama ni haya majabali, ni haya majabali yamewekwa majabali kwa madhumuni maalum. Yani kama hii simu ukiweka mkono hapa haitokaa, lakini ukiweka hapa katikati itakaa. Kwa hiyo hapa katikati ni kipimo maalum, na hii ardhi imewekewa vipimo maalum ili ipate kutulia. Ule mlima wa Kilimanjaro subhanallah, umewekwa pahala position ambayo kwamba ungesogezwa mbele ardhi ingekuwa hivi. Tumeelewana eh? Afwan minkum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema kwamba wa alqaina fiha rawasia, Tukaweka juu yake vigingi maalum. Subhanallah, ili ardhi isitikisike. Umefahamiana eh? Kwa hiyo unapoona pahala pana mlima, ujua ule umewekwa pale kwa hisabu maalum, sio bahati mbaya. Sio kwamba Afrika bahati yetu tuna mlima wa Kilimanjaro, sio bahati yenu, ni mpango maalum wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Ni mpango maalum kama alivyosema sabbi isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, kaumba akaweka sawa, walladhi qaddara, kisha akafanya estimation, akakadiria, fahadana, akaongoza makadirio yaende anavyotaka yeye. Kwa hiyo hakuna kitu katika ardhi kinatokea kwa bahati bahati tu hivi, hakuna. Tumeelewana eh? Walqaina fiha rawasia, tukaweka humo vigingi kwa hisabu maalum. Kisha akasema wa ambatna fiha, tukatoa katika ardhi, tukatoa katika ardhi min, kutokana na kila kitu, min kulli shay'in mauzun. Mauzun, mauzun yani muqaddar, kwa kipimo maalum, kwa kipimo maalum. Yani petrol imetolewa Arabuni kwa muda Mwenyezi Mungu aliopanga yeye, wala sio watu wamegundua wala wanasayansi. Kapanga alipoumba dunia, ikifika 1947 petroli ionekane Arabuni, ikifika labda 2025 petroli ipatikane labda Tanzania, ikifika 20 ngapi ngapi labda Tanzanite ipatikane pahala kadha, goldi ichimbwe pahala kadha. Mauzun, estimation, kila kitu kimepimwa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kama wanadamu. Wanadamu wanamchagua mtu afu wanasema sasa huyu chaguo la Mungu, huyu ndio kiongozi wetu, huyu sijidededede, wanampa sifa zote za kibinadamu huyu, yani huyu ndio, yani mpaka nafikia sema Mungu. Wanadamu hao. Huyu jamaa anakuja kuwabadilikia, afu sasa wanaanza kujuta, ingejua huyu bwana kumbe ndio hivi, kwa sababu hawakujua. Wale wale waliomweka sasa na wageuka. Si mnanifahamu ndugu zangu? Kuonesha mwanadamu hajui kijacho mbele, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Tumefahamiana? Ndio maana hakuna mtume aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kisha akaja akafanya mambo ya ajabu ajabu, Mwenyezi Mungu asema kwamba ajwar huyu nimemtoa utume kwa sababu sikujua kama atakuja kubadilika huyu. Hakuna kitu kama hicho. Mnafahamiana eh? Mipango maalum, mipango maalum. Kwa hiyo tukatoa katika ardhi min kulli shay'in mawzun. Maana ya kwanza, katika kila kitu kimepimwa. Maana ya pili ni kwamba kutoka katika ardhi mazao vile vile. Safari hii Tanzania kutoka kadha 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 kadha, kila kitu kimepimwa, kila kitu. Hata hiyo Tanzanite inotolewa vile vile, Mwenyezi Mungu anajua kwa kipimo gani na muda gani itakuwa. Umefahamiana eh? Kisha akasema Allah, waja'alna lakum fiha ma'aisha. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu kaizungumza mbingu, space, stars, galaxies, kaacha kaja katika ardhi, kazungumza namna gani alivyofanya proportion ya ardhi na namna gani alivyofanya makisio. Sasa anatuambia sisi wanadamu, nyinyi wanadamu, waja'alna lakum fiha ma'aisha, tukakupangieni katika ardhi maisha yenu. Mefahamiana eh? Hatukuja katika ardhi bahati mbaya sisi. Hatuja katika ardhi kwa bahati mbaya. Tumekuja kwa lengo maalum. Kwa lengo maalum. Chambelecho wale wajinga wanasema kwamba sisi wale kama si bibi Hawa tungekuwa peponi saa hizi. Lakini bahati mbaya tu ndio tumetolewa peponi, tumetolewa ardhini. Sio watu tuko peponi, sio wanadamu. Uongo. Hakuna bahati mbaya kwa Mwenyezi Mungu kwamba kamweka Adam katika pepo alafu Adam ningejua nisingemweka huyu, kale lile tunda, ama kweli hana adabu, sikujua mimi. Hakuna kwa Mungu kitu kama hicho. Kwa Mungu hakuna kitu kama hicho.
Tumefahamiana? Kila kitu kimepangwa. Kamuumba Adam akamkadiria kwamba huyu atakuja pahala atafanya makosa kadha kadha kadha, atafanya hivi, nitampeleka pahala kadha kadha, atafanya kitu kadha kadha. Kila kitu Mungu kwake kiko wazi kabisa. Tumefahamiana eh? Yani kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, anaumbwa katika tumbo la mamake 40 yauman. Hadithi ndefu, lakini mahali shahidi mwisho kule Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mtume anasema kwamba hakika mmoja wenu ataweza kufanya mambo mabaya mabaya mabaya, jisu likawa levi, likawa asi, asikila kuambiwa na watoto wa zinaa, dhalimu, lakini mwisho anakuja kubadilika, anafanya mambo mazuri, Mwenyezi Mungu anambadilishia mabaya yote anakuwa mazuri na kwenda peponi. Mtu kama yule. Tumeelewana eh? Akasema tena Bwana Mtume, hakika mtu mwingine anawezekana la ya'malu bi'amali ahli aljanna, akatenda matendo ya watu wa peponi, hata akatenda matendo mazuri, kahiji, kafanya kila amali njema, hata ma yakunu bainahu wa baina aljanna illa, mpaka Mtume anasema inakuwa hakuna baina yake na pepo isipokuwa labda hatua ndogo tu, afya ingie peponi. Anabadilika sasa, anakuja kukufuru, anakwenda motoni. Wanadamu wanashangaa, huyu ndio alikuwa shekhe, alikuwa mcha Mungu, alikuwa kadha kadha kadha. Wapi? Hamjui ghaibu, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Tumeelewana? Ndio maana mwanadamu atakuwa kila siku ambapo Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima. Ampe nini? Husnul khatima, mwisho mwema. Mwisho mwema muhimu sana. Usibabaike na mwanzo. Wangapi wangapi wanaanza mwanzo lakini mwisho unakuwa mbaya. Na wangapi wangapi wanakuwa wabaya mwanzo, mwisho wanakuwa wazuri. Jitahidi sana kuomba mwisho mwema, mwisho mwema. Mtume akasema innamal a'malu bil khawatimi, mambo yanatazama mwisho. Isiyo ile timu ya mpira walikuwa wakafunga magoli mawili bila mpaka half time, wakasherehekea ushindi, wakaingia dakika 5 za mwisho, wakacheza dakika 40, baada ya dakika 5 wakapigwa zile mbili zikarudishwa, wakapigwa mbili nyingine na moja akaongeza magoli matatu. Sherehe yote imekuwa bure ile. Wakabakia kufungwa, tumefungwa lakini chenga watu tumewala. Haisaidii kitu kule mtu chenga. Tayib. Kwa hiyo waja'alna lakum fiha maisha, enyi wanadamu tumekupeni maisha katika dunia hii kwa lengo maalum. Maisha manake ni kwamba chakula, malazi, wake, watoto, everything concerns life. Kila kitu katika maisha kimepangwa, sio bahati mbaya, sio kwa bahati. Kisha angalia Mwenyezi Mungu alikuwa mkubwa. Asema waman lastum lahu biraziqina, tukawakupeni wale ambao nyie sio mnawapa riziki. Hapa anatuambia sisi wanaume tunajidanganya sana sisi. Anapojiona mtu yeye mwanamume anafanya kazi, pengine ana uwezo, ana kitu kadha kadha, ana mke mmoja wawili na watoto, anajidhania kwamba yeye ndio anawapa riziki wale watoto. Anajidhania kwamba yeye ndio nani? Anawapa riziki wale watoto. Allah anasema waman lastum lahu biraziqina, nyie sio mnawapa riziki. Nahnu qasamna bainakum maishatakum fil, sisi ndio tunagawa maisha katika dunia. Maana yake Allah anasema maneno haya. Tumeelewana eh? Unapopata riski usifikiri mjanja wako. Hapana, si kweli. Ni mipango na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana eh? Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa'mur ahlaka bis-salati wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako wa nyumbani swala na ujitahidi una vile vile swali. La nas'aluka rizqa, sisi hatukutaki wewe kwamba uwaruzuku wao. Nahnu narzukuka, sisi ndio tutakupa riziki wewe. Umefahamiana eh? Hapa tunakuwa wazi kabisa sisi wanaume ambao tunajidhania kwamba wachumi, mahodari, wenye kufanya kadha kadha. Si kweli bwana. Mwenyezi Mungu anakupa riziki kulingana na wale walio chini yako. Na kuna wengine sisi washenzi wa maasi tunaruzukiwa kwa sababu ya watoto wetu, sio kwa sababu sisi. Kwa sababu ya watoto tuliokuwa nao ndio tunapoeleza riziki yenye kuwa nao. Umefahamiana eh? Idhan wa man lastum lahu biraziqina, na wale ambao kwa manyie sio wenye kuwapa riziki. Riziki kwenu inapita tu, inapita tu miongoni mwa watoto wake na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kisha Mwenyezi Mungu anarudi sasa nyuma kidogo, asema wa in min shay'in, na hakuna chochote katika dunia. Wa in min shay'in, ayi shay'in, nakira shay'in, yani chochote, Hakuna chochote katika dunia, katika mnachovijua, maana sio katika dunia, mpaka katika mbingu, popote pale hakuna kitu, illa isipokuwa indana, ni kwetu sisi, tunao sisi, khazainuhu, ile asili yake, hazina yake. Maana yake ni kwamba unapoona hapa duniani kuna petroli nyingi sana Arabuni, basi hazina anayo Mwenyezi Mungu. Unapoona kuna Tanzanite nyingi sana Tanzania, basi jua kwamba hazina asili anayo nani? Mwenyezi Mungu. Chochote kile unachokiona kipo katika dunia hii, hazina asili yake anayo Mwenyezi Mungu, ndio maana yake, na anakitoa kwa kiasi maalum. Kadhalika vile vile mvua, jua, upepo na kadhalika, vyote hivi Mwenyezi Mungu anavileta kwa kiasi maalum. Yeye ndio mwenyewe anaamua kiasi kadha anatuletea. Wama nunazziluhu, hatuteremshi sisi katika ardhi, katika haya mambo hivyo vitu, illa biqadarin maalum, isipokuwa kwa kiasi maalum, kipimo maalum. Mefahamiane? Yani mathalan tunapoomba mvua sisi hapa, ya Allah, imekuwa joto kali, Mwenyezi Mungu, mazao yanakauka kadha kadha, tuletee mvua. Unadhani Mwenyezi Mungu kama ataiachia mvua bila kipimo itakuwa mafuriko? Itakuwa sio mafuriko, yani mpaka nchi itazama, mpaka nchi itazama. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa kwa kiasi maalum, anatoa kwa kiasi maalum, sio kiasi maalum tu, bali muda maalum vile vile. Unapoona mvua imenyesha kwa masaa mawili, jua hichi ni kipimo maalum Mwenyezi Mungu akikisia kwa hikima yake Mwenyezi Mungu, haipungui wala haizidi kwa vile anavyotaka yeye. Kisha Allah anasema wa arsalna riyaha lawaqih, na tukashusha pepo, tukazipeleka pepo. Hii upepo manake pepo sio pepo na ya nini ya janna. Hizi pepo zinaleta mvua, upepo unakwenda kusi na kaskazi. Lawaqih ni upepo maalum ambao unabeba ndani yake maji na mbegu za kupandisha katika ardhi. Kuna upepo wa kuangamiza na kuna upepo wa rehma. Umeelewana? Yote Mwenyezi Mungu hii anayejua na anaileta kwa kiasi maalum anachotaka yeye. Kwa hiyo lawaqih ni upepo maalum ambao unabeba ndani yake maji na virutubisho vya kuotesha mimea. Tayib. Inaendeleaje aya? Naam. Tayib, barakallahu fikum. Faanzalna minas samaa, kisha baada ya hiyo huo upepo maalum kuletwa na Mwenyezi Mungu, upepo ambao umebeba maji. Na hii sayansi imekuja ikasapoti maneno haya. Unasoma katika sayansi kuna conventional rain, kuna upepo maalum ambao unakwenda unatoka chini unakwenda juu, unazunguka, unachukua mvuke maalum unaleta, halafu ndio inakuja mvua. Ile ni mipango maalum ya Mwenyezi Mungu, sio bahati mbaya, sio bahati, hapana. Upepo ule, yani maneno kama haya angeambiwa Abu Jahli wakati huo kwamba unajua we, hii mvua hii inatokana na upepo, Mwenyezi Mungu anauchukua anaupeleka juu, anauzungusha upepo maalum, alafu inakuja mvua, angesema yeye cheni upumbavu wenu nyewe, hii maazimu ni itakuwaje mambo hayo? Haingia akilini kwake yeye. Lakini sasa sayansi imekuja imetuambia maneno haya. Kwa hivyo wale wana sayansi wanaposema maneno kama haya wanaitwa na kuambiwa, mnajua nyie, hebu njoni, mmegundua nini? Tumegundua kuna upepo unaitwa conventional, unachukua kadha kadha, amba njoo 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 some. Mtume kasikaambia maneno haya miaka 1400 iliyopita. Ndio maana wengine wakishasoma hii wanashangaa sema, huyu aloandika hii Qur'ani kama si Mungu basi atakuwa katumwa na Mungu. Yeye kwa sababu haya mambo hayajajulikana mpaka miaka 1000 na kadhaa, tena kwa uchunguzi wa hali ya juu kabisa wamegundua kumbe Qur'an zamani chasema. Faanzalna, tukateremsha minas sama, toka mbinguni, maan, maji, yani mvua. Faasqainakumuhu, tukakunyezesheni hai mvua. Sasa ajabu nyingine hapa wa Mwenyezi Mungu, Wama antum lahu bikhazinina, ile mvua ikija, unajua wanadamu tuna ujanja, akiona kapata kitu kingi anatafuta namna kile kitu kuhifadhi ajatumie baadaye, si ndio hivi jamani? Jamani, mbona imekuwa kama tunasoma hadithi ya Chinua Achebe? Hii Qur'ani, unaposoma Qur'ani uwe na tabassam, uwe na furaha, kwa sababu kila dakika unalipwa. Hapa tulipo kuna malaika wanatuombea dua. You be happy, yani unaona kitu ambacho Mwenyezi Mungu ukifa hapo unakufa shahidi. Huna haja ya kuwa nini? Ah, unajua nimefunga na unyonge. Pumbavu, una unyonge nini? Kuwa na furaha. Ukifa unakufa katika amali njema fi sabilillah. Muislamu hataki kuwa mnyonge kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mwanadamu akiona kumekuja embe nyingi, msimu wa embe, aliembe anachukua zile, anazitafuta namna ya kuzihifadhi. Ndio nasikia kuna juisi imetengenezwa, kuna kiwanda cha kusindika nyanya, ile anakuja kutumia baadaye, msimu kuwa haupo. Sasa hivi hakuna mananasi, lakini msimu wa mananasi wanachukua mananasi, watu wanatengeza juisi, wanaweka kuja kuuza baadaye. Sawa. Hebu itokezee mvua ikija nyingi, waichukue mvua iweke, alafu kuja kutumia baadaye katika ukame. Is it possible? Mumkin? Hal mumkin la dhalika? La. Le, kwa nini? Kwa sababu Allah akasema wama antum lahu bikhazin, amwezi nyie kufanya hivi. Msimu wa mvua za vuli zinakuja mpaka mafuriko. Chukueni basi muweke akiba, ili kija kiangazi tuseme tunatumia ile mvua yetu. Jamaa, mnaelewa jamani? Wama antum lahu bikhazinin, hamwezi. Haya maneno yamesema miaka 1400 iliyopita huko. Qur'ani ya akhi, Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Kila siku zikienda ulimwengu unakwenda, mtajua ukweli wa Qur'ani. Tumeelewana eh? Hatukuambiwa kwamba hamtoshindwa kuweka akiba ya mchele. Ah, tunayo akiba ya taifa ya mchele. Hatukuambiwa mtashindwa kuweka akiba ya ngano na mahindi. Tunazo, tunaweka akiba. Lakini hakuna akiba ya maji ya mvua, hakuna akiba hiyo. Hatuwezi ngo. Kwa nini? Wama antum lahu bikhazinina, hamwezi siku moja kuweka hivi. Yani wa antum lahu, hamwezi nyinyi kuziweka kuweka mvua majabalini wala majangwani wala popote pale, hamwezi, hamwezi, hamwezi. Ndio pale aliposema indana khazainu, sisi ndio wenye kuweza kuweka, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema Allah, wa inna lanahnu nuhyi wa numitu. Subhanallah, ya subhanallah jalla wa ala. Wa inna, na hakika sisi ndio wenye kuhuisha na kufisha. Hapo ndo mwisho, hapo ndo mwisho. Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu, sisi ndio wenye kuishi na maana ziko maana nyingi katika aya hii. Maana ya kwanza kurudi katika aya iliyopita kwamba sisi ndio wenye kuweza kuhuisha ardhi kwa kuiletea mvua na ndio wenye kuikausha na kuifanya kama maiti kwa kuinyima mvua. Umeona maana ya kwanza hiyo? Maana ya pili, nyinyi vile vile sisi ndio wenye uwezo wa kukuhuisheni na wenye kuweza kukufisheni. Wahadhiri, tuko pamoja eh? Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu. Na mpaka hii leo haijapatikana sayansi ikasema jamani nyie sasa msio na wasiwasi, vipi mtu akifa sisi tutamfufua? Hiyo kitu hakuna na wala haitotokezea. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hajui nini roho. Yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, roho ni katika mambo ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua. Tumalize aya walaqad alimna wa nahnu alwarithun. Barakallahu fikum. Alwarithun, sisi ndio wenye kubakia. Sisi yani Mwenyezi Mungu. Na mtu asije akauliza Mungu anasema sisi kwa nini kwa ngapi? Mungu yuko mmoja tu. Sisi ni tamko la kujitapa, kujiona, kutakabbar, ndio usema tu sisi. Tumeelewana eh? Hata uko na nyumbani kwako mathalan, au kwa rafiki yako unamuuliza wenyewe wamo humo, anakusudia mkewe tu yumo, anamuuliza wenyewe, bwana vipi wenyewe wamo? Huyu ndo mume, unamuuliza na mkewe, sio wenyewe, sema mwenyewe. Lakini ile ni lugha ya kutukuza stara. Tumeelewana eh? Wewe nyumbani kwako vipi watu wanafanya? Ah bwana wenyewe wameamua. Wameamua wenyewe, wameamua mke wako bwana wewe. Ile ni lugha ya kutukuza. Tumeelewana eh? Hata rais vile vile akisimama mbele ya jukwaa Anatumia lugha kama hii. Sisi hatukubali kitu kadha kadha, hatukubali nyinyi, sisi gani? Wewe mwenyewe ndio usije hatukubali sisi. Tutamkamata kila mtu kadha, mtamkamata na wewe ndio umeamua maneno hayo. Lakini hii ni lugha iko katika Kiswahili, katika vile katika Kiingereza vile vile ipo, na katika Kiarabu. Maana swali hili lingekuja, imekuwaje akisema Mwenyezi Mungu sisi? Ndio lugha kujielewa. Wa nahnu alwarithun, sisi ndio wenye kubakia. Kila anayekuja atakuja, atakaa, ataondoka. Wa nahnu alwarithuna, sisi ndio wenye kubakia. Alwarithuna ay albaquna abadan, Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kisha anamaliza Allah, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirina, hakika sisi tunajua wepi wenye kutangulia na wepi wenye kucheleweshwa. Kutangulia vipi? Kutangulia wewe, babu wa babu yako akakutangulia, hakuna aliyejua. Na wewe utamtangulia mjukuu wako, hakuna aliyejua. Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna anayejua mgongo wangu mimi umebeba watoto wangapi ambao mimi nimewatangulia, Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna anayejua katika tumbo la mama kuna kitu kadha, hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kilichotangulia. Wewe una watoto sita, hukujua wewe kama wa kwanza atakuwa yule, hujajua. Mwenyezi Mungu anajua. Almustaqdimina walmustaakhirin, maana ya kwanza. Vile vile wala qalimna almustaqdim, wenye kutangulia na kuakhirisha, waliosilimu mwanzo. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua tangu mwanzo kwamba Abu Bakar atakuwa wa kwanza, Bi Khadija atakuwa wa kwanza, Ali atakuwa wa kwanza, Abu Jahli atakuwa haslimu, nani atakuwa mwisho, Abu Sufyan atakuwa. Haya Mungu alikuwa anayajua, lakini mtume alikuwa hajui. Umefahamiana eh? Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad almustaakhirin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Vile vile Mwenyezi Mungu anajua nani atatangulia katika taa. Hapa tulipo sisi sote tunaswali hapa, lakini kuna wacha Mungu, kuna mawalii. Who knows? Ni yeye Mwenyezi Mungu. Fahamiana eh? Hapa tulipo tunaswali, tunaonana tu watu wote wa saa tu, safu moja, raka nne adhuhuri zile zile, tumesoma dua pamoja, tumeswali kila kitu, lakini kuna watu hapa wako mbele kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua. Na kuna wengine wana act ndio wale wa nyuma, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Walaqad alimna, sisi kwa hakika tunajua, almutaqaddimina minkum, waliotangulia miongoni mwenu, walmustakhirina, na wale ambao wamecheleweshwa. Na hii ni ukamilifu wa elimu ya Mwenyezi Mungu. Elimu ya Mwenyezi Mungu kamili kabisa. Hakuna pahala pa bahati mbaya, hakuna nafasi ya kubahatisha, hakuna nafasi ya ingekuwa, hakuna kitu kama hichi. Kama wanavyosema baadhi ya waliopotea kwamba unajua wewe ule utume hasa ilikuwa apewa Ali yule, lakini sasa mtume ndo kamzidi Muhammad, kamzidi akili, na yeye ndo mkubwa kaka yake, akambabaisha hivi, akampa na mkewe na mwanawe amuoe, alafu yeye akachukua utume. Muhammad mbaya kweli kweli, kamdhulumu utume Ali. Wewe akhi una akili wewe kweli? Mungu atake lake alafu binadamu abadilishe? Ala. Jamani, tunafahamiana sijui? Mimi hapa naweza nikaoa mke, nikatoa mamilioni, nikafanya gharama kubwa sana, yule mke baadaye anakuja kunisaliti. Kama ningejua ningemuoa yule? Singemuoa. Lakini Mwenyezi Mungu anajua tangu hapo. Tumeelewana eh? Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Subhanallah jalla wa ala. Wa inna rabbaka, hakika Mwenyezi Mungu yeye, huwa yeye, inarudi kwake Mwenyezi Mungu, yahshuruhum ay la mahala la, fanya ufanyavyo, there is no other way. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu atatufufua. Ni kama maji, ukichukua maji ukayamwaga hivi yatakwenda chini, no way, hakuna maji yanamwaga yakenda juu, hakuna kitu kama hicho. Ndio wanadamu viumbe wote na Mwenyezi Mungu. Fanya ufanyavyo, iko siku utakufa na utaoza, yeye atakufufua. Umeelewana eh? Wa inna rabbaka, taukid, wa inna, na hakika, nuni taukid, wa inna, hakika, rabbaka, Mwenyezi Mungu wako, huwa, taukidi nyingine. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema kwa lugha nzito, kwa lugha ya kujiamini, tashdidi nyingi, kukuonesha kwamba mwanadamu we huna ukubwa wote, huna chochote mwanadamu, wacha jeuri. Mfikirie babu wa babu yako yuko wapi? Haipo tena, kishaoza. Mwenyezi Mungu atakuja kutufufua. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia, Innahu hakimun alim. Mwenyezi Mungu ana sifa mbili kubwa hizi. Hakimun, kwanza mambo yake anafanya kwa hikma, na vile vile alimun, kwa kujua. Kwa kujua. Haya yote tuliyoyataja haya yanamalizwa na sifa za Mwenyezi Mungu mbili hizi. Kapanga ardhi kwa hikma yake, kapanga majabali kwa hikma yake, kapanga milima kwa hikma yake, kapanga si kitu gani kwa hikma na kwa kujua hasa kwamba nikiweka hivi itakuwa hivi. Mhamiana eh? Naona tumemaliza na muda umekwisha. Basi inshallah tusimamie hapa. Kama kuna suala katika haya mambo ambayo tumezungumza katika aya hizi chache, basi falyatafadhal mashkur majur.